Anasoma Qur'ani. Mtoto wa Muislamu hakui Muislamu kwa sababu babake ni Muislamu, anakuwa Muislamu kwa sababu anaufahamu Uislamu. Haufuati dini kwa sababu wazazi wako walifuata hiyo dini, unafuata dini kwa sababu una mafuhumu, umeifahamu ile dini, umeisoma. Na ndio unaona watoto wote wanapelekwa madrasa ili wausome Uislamu, waufahamu, waseme baba yetu alikuwa Muislamu ndio sisi ni Waislamu. Hapana, wewe ni Muislamu, ukiulizwa kwa nini wewe ni Muislamu, unatoa evidence why are you a Muslim. Wewe nakuuliza kwa nini wewe Mkristo, unasema mimi nafuata wazazi. Fuata vizuri eh? Tulia ndio upumue. Sitaki nikupeleke mbio. Sije uka faint ama nini. Mpe huyu kidume naye aulize swali moja.
Sawa.
Nataka niwapeleke polepole. Na maana yake ndamenya mbogo ici nĩ njerũ kwanyu mũtiacimenyerete mũno. Mlikuwa mnaimbishwa tu. Wewe unaimbishwa ukimalizwa ndio hiyo unaambiwa enda nyumbani. Unafaa usome ndio uelewe vitabu vinasemaje na Mungu anatakaje. Wanakuita nani brother?
Naitwa David.
David, asante. Swali yako ya leo.
Nauliza nyinyi kama Waislamu kuna yani manabii, kuna venye huwa mnatabiria watu kama venye Wakristo wanakuanga?
Sisi kama Waislamu. Oh, ile kutolea mtu unabii unamwambia wewe sijui kesho itakuwa hivi wala itakuwa hivi.
Eh,
Hiyo si ndio? Weka hivyo.
eh.
Hiyo si ndio? Na ile kufanya fanya miujiza.
Hakuna miujiza ile tu, yani anataomba kwambie kitu, maybe babu yako alikuwa mwizi, muuaji hivyo.
Hiyo kwanza ni urongo, hiyo ni utapeli.
Ah, ni hiyo tu.
Yaani kuombea mtu
Kwa sababu kitu ya kwanza, acha nikwambie, hakuna mtu anayejua mambo ya kesho wala kesho kutwa au mambo yaliyopita isipokuwa apewe habari. Hata nabii hawakuwa wanajua. Manabii walikuwa wanafunuliwa na Mwenyezi Mungu kupitia malaika Jibril. Bana vizuri eh? So hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye anajua kilichokuwa na kilichotokea. Kama Mungu hajakufunulia, wewe utajuaje na wewe sio nabii? Nabii wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na manabii pia hata miujiza hawako wanafanya kwa uwezo wao, wanafanya kwa uwezo wa Mungu. 40:78 Qur'an. Sikiza vizuri.
40:78.
Mimi najua mahali unalenga. Waanze kuolia kiolio, unaambiwa unajua, naona kuna huyu jirani yako mfupi mweusi, huyu ndio anayekuroga. Na kwa ploti hakukosi mtu mfupi mweusi. Hii ni sarakasi, hakuna vitu kama hizo. Ati roho ananiambia naongea na roho. Hapana, hii ni kustua watu, hakuna vitu kama hivyo. Hapana my friend. Sasa Mungu anasemaje? 40:78 Qur'an.
78. Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Chapter. Tuliwatuma mitume kabla yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
Wengine katika hao
Na haikuwa kwa mitume, haikuwa kwa mtume yoyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
haikuwa kwa mtume yoyote isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona saa hii kulikuwa kumetokea ugonjwa inaitwa corona, na nyinyi kila wakati mnasema tunaponya magonjwa yote, lakini si ilifungwa mpaka makanisa eh? Hiyo maiki inafanya
Ni kweli.
hii kuponya ilienda wapi? Kwani Mungu kuna kitu kinashinda Mungu? Lakini ukitumia uongo Mungu anakuletea kitu ya kweli ili watu wajue kabisa kuna wewe. Kuna mchungaji umesikia anasema mimi niliponya watu corona.
Bwana.
Na ndio unaona hata Ministry of Health ingemuita iseme huyu alifanya hiyo. Wanajua hakuna vitu kama hizo. Kuna. Hii miujiza mingi ni ya kutengeneza my friend. Kuna mtu anakuja hivi, anafanya hivi, anasema ati mimi nimekuwa hivi, anaambiwa rusha hiyo miti, anarusha hivi, ana haleluya, miguu imekuwa. Hii vitu ya kutengeneza brother. Hii vitu ya kutengeneza. Wewe umekaa hapa, wewe unajua vizuri. Hapa kuna Kikuyu Hospital ya watu wa macho, si unajua hivyo?
Yeah.
Watu wangapi wewe uliona walikuwa huko wanatibiwa alafu wakaombewa wakapona?
alafu umechapwa kala.
Hakuna. Kumbe wale wanaombewa ni wengine tu wanatoka sehemu nyingine. So hizi ni vitu watu wamekuja kufumbwa macho ili wasijue ukweli mahali iko. Na Yesu alikuwa amesema watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo nyakati za mwisho. Ndio hawa wanakuambia tunaponya, tunafanya hivi, kitokea hivyo wanaingia mitini. Nabii hafai. Korona ingekuja, nabii kwanza angekuwa ametabiri kuna korona inakuja, na ikija analetewa watu kama Uhuru Park wote anawaponya. Anaenda kama ni ward 3 pale Kenyatta, anashika anasema watu wa kansa wote waende nyumbani, wanapona. Lakini hakuna.
People are praying, wanacheza na neno la Mungu, wanakuuzia mafuta, kumbe ni mafuta Elianto amenunua. He's doing business kwa sababu ya faith, kwa sababu faith ni kitu ambayo kiko very strong. Sasa mtu anatumia ile advantage kwa sababu wewe hujui, anakuibia mali yako. Pata vizuri eh?
Yeah.
So unafaa kuwa very aware sana. Be careful. Pata vizuri eh?
Yeah.
Alete swali nyingine, maanake Kariuki hapa hajalamba, ndio alambe.
Sina swali.
Una swali? Asante sana. Wewe sasa sitakuuliza, mpe huyu. Kaka, swali yako ya leo wanakuita nani? Nikumbushe jina.
Na mimi ni
Au usiondoke wewe kaka, usiondoke kupumzika. Wanakuita nani?
Mwanze Gilbert.
Mwasi Gilbert, asante sana. Swali uko nayo?
Swali langu la leo linaguzia pale upande pa ndoa.
Ndoa, eh?
Inasemekana ndoa iwe takatifu na iheshimiwe.
Naam baba.
Wakati unakutana na msichana, unafanya mipango, mnafanikiwa kufanya harusi, hata mnaoana tu hivyo kienyeji kienyeji, na huenda huu msichana sio bikira ama ako na mtoto.
Naam. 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 Naam.
Katika maandishi ni vema ama sio vema?
Naam. Yaani huyu ameinjika swali. Sijui kama Hussein unasikiza hizo maswali za huyu. Yaani huyu anauliza, wewe unaweza enda mkaingia mechi, yaani mmeenda mpira, ukaanza mechi, mwenzako opponent ako na goli moja na wewe huna goli hata moja. Sio ni kuonewa kabisa yani. Yaani wewe umeenda mechi, huyu mwenzako anaambia wewe uko +1 mbele na wewe hauna goli hata moja. Pili, katika kuoa unaweza ukaoa mtu ana mtoto au ukaoa hata mwenye watoto watano ama 10, ni kupenda kwako. Katika ndoa hakuna kulazimishwa uoe huyu ama usioe huyu. Unapata vizuri? Ndoa inaswihi pale tu kitu moja ujue vizuri. Sisi hatuna kitu inaitwa road test. Najua nyinyi, sisemi wewe, watu wengi wanaenda wanachukua msichana, wanapatana na msichana hapa Gikuni, wanachukuana, wanakaa kwa boma, wanazaa watoto wangapi? Watatu. Anauliza yule msichana, wewe uliniambia kwenu ni wapi? Ndio wanatafuta sasa kwa kina msichana. Anaenda anapata baba ya msichana na mama ya msichana, anamwambia mimi ndio nakuanga na msichana wako. Kwanza nani alikupa huo msichana ndio ukae na yeye? Wewe kwanza ni mwizi, utakaaje na msichana wa mtu? Katika Uislamu ukipenda msichana, kitu ya kwanza, kwanza hakuna mambo ya boyfriend wala girlfriend, ni unaenda unauliza wazazi wake. Babake ndio ako na idhini ya kukupa msichana wake. Baba katika Uislamu anapewa ile authority, ndiye anapeana ule msichana. Akikubali baba aseme amekupa msichana wake, tayari ndoa imeswihi hapo. Ni shekhe tu mnatafuta, dua inafanywa, basi watu wanatawakal, mnaanza kutengeneza watoto, kwa sababu baba ndio walii wa kwanza, ako na authority ya kutoa hiyo. Akisema tu wewe Kamau, mimi nimekubali uchukue msichana wangu, basi wewe umekubaliwa. Yaani sio mchungaji wala kiongozi mwingine ati ana hiyo haki, hiyo haki inabaki na mzazi. Sijui kama unanipata, hiyo ni katika Uislamu. Hakuna mambo ya road test. Unajua nyinyi mnasema ati lazima uangalie gari uzungushe hivi road test ndio tena uende ukaoe. Hiyo hakunanga. Wala vizuri. So ndoa ina masharti mengi. Hassan Kariuki. Oh, imeisha time eh. Ndoa ina masharti, ndio hiyo masharti yake. So hauwezi kwenda tu kuchukua msichana ati mkapendana mkaingia ingia marojing hivi alafu ukaenda kumuoa. Huyo ni mzinifu mwenzako, mnaoana na yeye. Kwa sababu vyenye ulimuingiza rojing ataingizwa na mwingine. Na bahati wewe ukienda upate mtu ni bikira, basi ndio hivyo. Mahali yake nayo inakuwa ndio hivyo, yako juu na nini, mambo yake mengi hivyo. Na ni bahati kubwa sana kwa sababu itakuwa ndio hivyo. Wewe unajua ni sawa sawa, umeenda umenunua gari mpya haina mileage yoyote. Huyu kaka apumzike, swali yake ndio ya mwisho, huyu anaenda. Swali yako ndio ya mwisho, wewe nimekupa hiyo option. Naipata vizuri eh?
Nakupata.
So ndoa lazima uende kwanza uulize baba ya mtoto ndio akupe ruksa. Pata vizuri eh?
Na inakuwaje kwa mfano unakuta umepatana na mke alikuwa ameoleka mahali fulani, huyu mke mmependana ndio, lakini unajikuta kwamba amekuja na hao watoto, ijapokuwa hao watoto wako na mzazi wao. Sasa
Kwanza hao watoto sio wako. Hao watoto unaweza ukawalea na hawawezi wakakurithi, hawawezi kurithi mali yako. Hao watoto hawawezi kurithi mali yako. Labda wewe uwape zawadi. Kuna kitu inaitwa zawadi. Katika sheria za Kiislamu hawarithi mali yako, lakini unawapa zawadi.
Kwa sababu sio damu yako. Yule mtoto mtakayezaa na huyo mama ndiyo damu yako. Damu yako ndio ina haki ya kukurithi ile mali yako. Hata vizuri eh? So masuala ya ndoa ni nzito, yanataka ufafanuzi wa hali ya juu. Na wewe bado hujaingia katika Uislamu ndio ujue haki hizo. Sasa wale unaweza ukawapa zawadi kama wewe kwa kupenda kwako. Yaani umemuoa ako na watoto watatu hivi, unaona unamstiri na nini, unawastiri wale watoto, unawapa zawadi. Ukitaka unaweza wanunulia nyumba, unaweza wafanyia nini, unawapa zawadi kwa kupenda kwako, kwa sababu Mungu amekupa. Kama Mungu amekupa basi unawasaidia. Kwa sababu masuala ya ndoa hakuna kulazimishwa, ni wewe na umemuona ako na watoto sita na umempenda hivyo hivyo na watoto wake sita, hujalazimishiwa na mtu, haujaambiwa lazima umuoe huyu. Hapana, si ni wewe roho yako imependa. Hata vizuri eh?
Nimekupata.
Kwani kuna mmoja unazizia hivi ni?
Hapana.
Ubarikiwe lakini Utakuwa unafanya nusra pia.
Asante.
Mpe huyu wa mwisho ulize swali ya mwisho. Ndio watu waje kesho mapema. Kesho siku ya mwisho. Brother.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muislamu eh?
Bado lakini
Allah, paka shakila yako inakaa Muislamu bana.
sio siri.
Paka salamu tena na unasema bado. Mungu akuongoze uwe Muislamu. Swali yako?
Swali langu ni nini? Mambo nilikuwa nataka kuuliza hii mambo ya nguruwe. Juu kuna mahali nilienda na biashara yangu ni ya nguruwe na ndashindwa, nikaiambiwa unaingia kwa biashara ya nguruwe na wewe ni Muislamu. Sasa nikashindwa, kwani Muislamu una mambo na nguruwe namna gani bana?
Oh, asante. So hii swali yake.
Nikashindwa sana.
Yeye anasema sio Muislamu. Alikuwa anataka kuingia katika Uislamu. Na ndio unaona hata salamu anajua hivyo, amejifunza funza, ako na kofia, lakini biashara yake ni ya nguruwe. Sasa akaona akiingia katika Uislamu anaambiwa aachane na hiyo biashara ya nguruwe, na ndiye anapata riziki pale. Kwanza, kitu ya kwanza, anayeruzuku ni Mungu. Mungu ameharamisha nguruwe na ameharamisha mambo ya nguruwe. So ni wewe utafute biashara nyingine, uwe Muislamu. Mungu ndiye anatoa riziki. Labda hata pale ulikuwa unapata riziki ndogo, Mungu atakufungulia riziki nyingine nzuri, kwa sababu ile ni kitu haramu. Hata pombe, kama wewe unauza pombe unataka kuwa Muislamu, unaachana na mambo ya pombe, unaanza kuuza soda na vitu vingine vizuri, maziwa na nini, Mungu anakufungulia, kwa sababu Mungu ndio mtoaji wa riziki, sio binadamu. So kuacha kuuza nguruwe haikufanyi wewe uwe fukara, kwa sababu anayeruzuku sio ile nguruwe, anayeruzuku ni Allah. Mwenyezi Mungu ndiye anakupa riziki. So atakupa riziki kwa njia nyingine. So usihofie ati kwa sababu unafanya biashara ya nguruwe nikisilimu niachane na hiyo biashara mimi nitakuwa fukara. Huwezi kuwa fukara. Allah hauwezi kuwa fukara kama Allah hajataka, na hauwezi kuwa tajiri kama Allah hajataka. Mungu akitaka unakuwa tajiri, na Mungu akikuwekea mambo yako hautakuwa tajiri, hautakuwa. So ni wewe unaacha na unatawakal kwa biashara nyingine. Pata vizuri eh?
Nakupata.
Usije ukauza vitu vya haramu.
Iko na makosa gani?
Nguruwe imekatazwa na Mungu, Qur'ani na Biblia imekataza. 5:3 Qur'ani. Chacha baba, twende kwa mwingine. Mungu ndiye amekataza, na ni vitu Mungu alikataza. Yeye ndiye mjuzi wa kila kitu. Anasema hii msitumie na hii msifanye hivi. Safiri chacha baba.
Mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe.
Sikiza hizi, Mungu anasema ni haramun, ameharamisha nyamafu na nyama ya nguruwe, yaani umeharamishiwa. Na Biblia inasema wacha kuharamishiwa hata kuguza. Sasa wewe utakuwa hata wewe sio Mkristo, kwa sababu Mkristo anaambiwa hata kuguza asiguze. Walawi wewe 11:7. Chapter baba.
Walawi 11:7 inasema na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, mwenye miguu iliyopasuka kati,
Naam. Na nguruwe yeye anazo kwato, tena miguu yake imepasuka katikati, lakini nguruwe hana chui kadini Biblia.
lakini hacheui, Yeye ni najisi kwenu, msiile nyama yao,
Yeye huyu nguruwe ni najisi kwenu. Mungu anasema msile nyama ya nguruwe. Sasa
wala msiguze mizoga yao.
wala Mungu anakataza usiguze mzoga wake. Sasa wewe utauzaje nguruwe wakati Mungu katika Biblia anakataza hata mzoga wake usiguze?
Hao ni najisi kwenu.
Mungu anasema hao ni najisi kwenu. Na nikio urona nginya mundu ndangĩthiĩ kũracia na nguruwe, mundu aracagia na mbũri. Mungu amekataza, kwa sababu ni vitu Mungu amekataza mpaka watu wanajua kabisa. Huwezi enda ati umeoa msichana unapeleka kwao nguruwe 50, utapigwa viboko. Wazee wanakuambia lete mbuzi au ng'ombe. Mungu amekataza. Mpe huyu wa mwisho swali ya mwisho, maana magharibi naona inaelekea.
Asante sana, kasikia.
Asante. Ngoja kwanza kabla hujaendelea kupumzika kidogo. Mpe microphone. Mpe microphone. So shida yako ni hiyo tu, umeelewa vizuri eh?
Nimepata.
So hiyo biashara unaweza ukabadilisha na ukasilimu kama Muislamu mzuri sana.
Na pombe imekatishwa ama ni?
Pombe. Pombe ndio hiyo 5:90 Qur'an.
5:90 Qur'ani. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa, kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishahara ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, wote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mlioamini, Mungu anasema pombe ni katika kazi ya shetani. Tena Mungu anasema ni uchafu. Malizia.
Basi jiepusheni navyo.
Basi Mungu anasema ujiepushe na pombe. Sio mimi, ni Mungu anakataza pombe. Habakuku 2:15. Habakuku 2:15 Biblia sasa. Qur'ani imesema ni haramu. Na ndio unaona watu wanamalizwa sana na pombe. Ni sumu ikiingia kwa mwili wako, unashindwa mpaka kulea familia yako. Wachaneni na pombe na bangi na sigara. Sigara wewe inakusaidia nini katika mwili wako? Wewe unavuta sigara hivi, alafu unatoa moshi kama chimni. Mungu angetaka uvute sigara angekuweka chimni hapa nyuma, unatolea moshi hapo. Wewe sio gari, wewe unavuta sigara. Sigara inakuletea madhara mingi sana, iko na kansa
Ya mapafu, mapafu, mapafu.
ya lungs cancer inaletwa na sigara. Wewe unavuta vuta mapafu, wanaita mapafu kwa Kiswahili. Wewe unatumia sigara ya kazi gani? Sigara haina, utoe tu moshi ya nini?
Hata wameandika
Na bangi na ya kazi gani? Pombe haina faida yoyote katika mwili wako.
kwa package
Wewe tumia maziwa. Maziwa iko na faida, iko na minerals zinaingia katika mwili wako. Hutaki kutumia maziwa, unatumia pombe.
ama maji.
Mwili inaisha kama kitu kingine, ukitembea unatembea hivi kwa sababu ya pombe. Kijana wa miaka 20 anakaa mzee wa miaka 50. Hii kwanza inaharibu kila kitu pombe. Safiri Habakuku 2:15. Unasema
2:15. Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo,
ole wake. Sikiza, Mungu anasema ole wake anayempatia jirani yake kileo. Kwanza ule muuzaji, Mungu anasema ole wake huyo, ataenda kuadhibiwa na Mungu kama Ibilisi. Malizia.
wewe utiaye sumu yako
Wewe utiaye sumu yako.
na kumlevya pia.
Sikiza, kwa sababu pombe ni sumu. Mungu anasema katika kitabu, sio mimi, ni Mungu anasema katika kitabu cha Habakuku, pombe ni sumu, msitumie pombe. Sasa wewe unatumia pombe, hata utawezana hata na mke mmoja kweli kuweka kwa nyumba? Yatatoroka ama jirani watakusaidia? Hala, pombe, bangi, yote ni haramu hii. Wewe unakunywa bangi, unakula ugali gorogoro tatu. Kiasi gani?
Uko na katumbo hivi, nako na tumbo kidogo.
Hii ni israfu unafanya ya chakula. Mpe huyo mwisho tumalizie. Hii vitu yote Mungu ameharamisha. Pombe, sigara, hizi vitu vyote ya ulevi, ulevi wote Mungu amekataa. Ambe wa mwisho. Kaka, swali yako ya mwisho kabisa, tuongeze swali nyingine mpaka kesho mapema saa 10. Na kesho muanze kuuliza maswali mapema. Maana maswali naona mengi sana. Muanze kuuliza maswali mapema. Ehe. Wanakuita nani?
Wananiita David.
Asante, ubarikiwe sana David. Swali yako iwe nyepesi tuisikie ni gani?
Nataka kuuliza, jana nilisikia ukisema wewe ni ulikuwa Mkatoliki.
Mimi nilikuwa Mcatholic, Roman Catholic. Na nilikuwa altar boy. Nimetumika kwa kanisa kuanzia nikiwa standard 4 mpaka class 8 nilikuwa altar boy.
Ulikuwa na kula sakramenti wakati hiyo?
Vizuri sana, nilikuwa nakula sakramenti, tena nilikuwa mimi nakunywa divai, kwa sababu wale altar boy divai kibaki kidogo pale kwa ile nini kikombe ile anapatiwa huyu na yule father na malizia kale. Alafu tulikuwa na tabia moja, zile nini zikiletwa, zile divai zikiletwa, kuna zile nusu nusu. Yaani tulikuwa na father mmoja anaitwa Father Mungai, alikuwa yeye ndiye anaongoza hiyo kanisa ya hapo St. Anne Catholic ilikuwa pale. Yeye anatuambia hizi zinaletwa zingine mpya. Sasa sisi wote kwa saa zingine tunajazia zingine, kwa sababu kifuniko yake sio kifuniko kama hii, ni kama miti imekatwa hivi inasindiliwa kwa ile chuma, ile chupa, unaipata vizuri eh? Sasa zile nusu nusu tunagonga tu, kwa sababu tulikuwa vijana vijana, tulikuwa tunakunywa mpaka divai sisi. Sakramenti sisi wenyewe ndio tuko pale, wote hapo ndio wanaanziwa. Father akibariki ule mkate, akiumega tu akimaliza, anaanza yeye Kama deacon yuko pale anapewa, altar boy wanakuwa ni first priority, alafu tunaingia kwa waumini. Kwa sababu lazima mmoja akuje na ile kaplate, wewe unajua ile kanini anawekea mtu hapa, in case ikimiss ianguke hapo, isianguke chini. Pata vizuri eh? Mimi nimefanya kazi ya altar boy, tulikuwa tunafunzwa na masista na watu wanaitwa brother, sio kitu ya kubahatisha. Tena Catholic sio kama hao watu wengine ati wewe unaingia tu niko na roho, lazima usomeshwe hizo vitu. Tulikuwa tunaenda unaambiwa tena mnafanya practical. Mnaambiwa huyu ndio father, sasa mnaonyeshwa kuna watu wanaitwa brothers hawaoi. Nashangaa kwa nini hawaoi, na kuna masista hawaolewi. Sasa wewe nani alikwambia mwanamke akae bila kuolewa na anakula mbosho na kila kitu? Unaona wako pale tu, wao ndio walikuwa wanatufunza mambo ya kufanya pale mambo ya altar boy. Na kuna mwalimu, nilikuwa na mwalimu wake lera wene kwi ũhoro wa Catholic. Ndiwe inside andũ aciari akwa mekuo nginya ũmũthĩ. Anyita. No niĩ ndona mwangaza nikatoka, lakini nawalingania pole pole.
Hĩndĩ ĩyo rĩ, mũkĩrĩa sakaramenti rĩ, mweragwo mũrarĩa kĩ?
Naam. Tweragwo tũrarĩa mwĩrĩ wa Jesu.
Thĩinĩ wa kanitha ĩno yanyu rĩ, nĩ mũrĩaga sakaramenti?
Hakunanga vitu kama hivyo, kwa sababu hiyo sio mwili wa Yesu tulikuwa tunakula. Tulikuwa tunakula tu ni kitu kanatengenezwa, ukiweka kanayeyuka kwa ulimi. Hiyo ni uongo. Tena huwezi kula mwili wa binadamu, kwani wewe utakuwa zombie ama vampire? Methali 4:17 wewe. Wewe huwezi kula mwili wa binadamu. Methali 4:17.
Methali 4:17.
Wewe utakulaje mwili wa binadamu? Hii ni vitu na tulikuwa tunaambiwa kuleni, huu ndio mwili wangu na kunyweni, hii ndio damu yangu. Kumbe ni pombe, unaambiwa ni damu ya binadamu. Wewe na tulikuwa hivyo na tunakubali. Methali 4:17 baba.
Maana wao hula mkate wa uovu,
Maana sikiza, wao hula mkate wa uovu. Biblia ndio inasema nao
nao hunywa divai ya jeuri.
Mungu anakataza hizo vitu. Anasema kwanza ni mkate wa uovu na divai ni ya ujeuri. Na Mungu alikuwa amekataza kabisa watu wasikunywe divai. 18 Walawi, haya ya mwisho tumalizie. Divai ni haramu, Mungu amekataza.
18 Mambo ya Walawi.
Safiri. Tamu imeisha, yani nyinyi mnakuja jioni jioni wakati maswali mngeuliza mapema. Naona mna maswali mazuri nyie.
Kisha Bwana akanena na Haruni
Kisha Mungu akanena na Haruni akamwambia, wewe Haruni, usinywe nini?
akamwambia, usinywe divai
Sasa sikia, malizia,
wala kileo chochote,
wala kileo chochote wewe
wewe wala wanao pamoja nawe.
wala wanao pamoja naye. Mungu amekataza divai, tena amekataza kileo chochote. Alafu wewe unaenda kwa nyumba ya Mungu unapewa divai. Ikiingia kwa nyumba inaitwa divai, kwa kizungu wanaita wine. Wine ni pombe. Wewe unakunywa pombe kwa nyumba ya Mungu, pombe ni haramu. So hauwezi kuja kuhubiria watu kuambia kwa wasikunywe pombe wakati kwa nyumba ya Mungu unawawekea. Lakini sisi tuna haki kukuambia usikunywe kwa sababu Mungu ameiharamisha. Unaipata vizuri eh? Sasa njooni kesho mapema, tunakimbia kwa ajili ya kwenda kuwahi sala.
Pia wanawake na wanawake hakuna hiki
Tunaenda, wanawake wako wengi sana hapa, wakuji kuuliza maswali.
na wakuji kuuliza maswali.
Kesho wanawake pia wapate priority ya kuuliza maswali, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ya watu wote. Sheikh wetu Imamu Hussein Kimani, tumalizie kwa maneno mawili, dakika moja ama mbili tu peke yake. Nakupe ulilamba maiki sana, manake hapa kidogo wapatie maneno mawili tu tufunge. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu kama kuna mtu anataka kusilimu nafasi iko. Ake naona ni kama wanakaribia kusilimu. Huyu naona huyu rasta mmoja anataka kusilimu, huyu mwingine rasta pia. Ni watu wanapenda Uislamu. Haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa mbere nĩ kũmũcokeria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria. Wa kerĩ, angĩkorwo he mũndũ ũtanakenio nĩ mahunjio macio kana he mũndũ twahĩtĩria, nĩ kũhoya mũhera.
Lete mic.
Wa gatatũ nĩ ũcio woria kĩũria atĩ ũhoro wa wĩra kana kĩrĩa endagia nĩ ngũrwe na ndarĩ na wĩra ũngĩ, na nĩguo twĩragwo ajibtu Ajibtu li thalathin, naona maajabu kwa mambo matatu. Rajulun yajri wala waraa almal walmal tarikuhu, yani mtu ambaye yajri waraa almal, anaenda nyuma, yani kufuatilia mali yake, walmalu tarikuhu, na mali inamuacha. Wa rajulun yakhafu ala rizqi wallahu razikuhu, na mtu ambaye anaogopa riziki na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuruzuku. Wa rajulun yabni alqusur walqabru maskana, na mtu ambaye anajenga magorofa na majumba makubwa makubwa, lakini kaburi ndiyo maskani yake, yani ndiyo nyumba yake ya mwisho. Lakini sisi tunasema Allahumma la taj'al dunya akbar hammina, yani tunamwomba Mwenyezi Mungu asijalie kuwa dunia ndiyo hamu yetu kubwa, yani tegemeo letu kubwa. Warzuqna husnul khatima wal fawz bil janna, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mzuri na pia kufaulu katika pepo ambayo ni paradise. Kwa hivyo okay, kuna ndugu yetu, kuna mmoja wetu anataka kusilimu na
Allahu Akbar.
tunamkaribisha katika Uislamu, na mtu yeyote anakaribisha katika Uislamu, kwa sababu hii ni njia ya Mwenyezi Mungu, si njia ya binadamu, ni njia ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye ametumwamuru kwa hayo mambo. Kwa hivyo inshallah namuomba Hassan Kariuki amsilimishe ndugu yetu.
Sami sinisikie hivi.
Naam, shukran sana ndugu yetu amesikia mawaidha ni mazuri, akasema nataka kuwa Muislamu. Sasa karibia hapo kidogo. Nafikiri kwanza kabla hujatoa shahada, kuna mtu amekulazimisha kuwa Muislamu?
Hamna,
Ni wewe mwenyewe.
nitolee mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Sawa. Sasa utachukua kidole moja namna hii ya kulia, fanya hivi, utafanya hivi, utafuata maneno nitakayosema. Nitasema kwa lugha ya Kiarabu alafu tarudi kwa lugha ya Kiswahili, na pia Kikuyu tunaweza tukaongezea. Namna hiyo, kwa sawa? Sema ashhadu, ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa illallahu
Allah ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad
Kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hakika na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Unaongea Kikuyu vizuri?
Naongeanga
Naona Gikuyu uga ndetĩkia na ngoro na kuga na kanua gũtirĩ Ngai wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo
ndetĩkia na ngoro na kanua gũtirĩ Ngai wagĩrĩirwo kũhoywo tiga Ngai ũmwe tu.
tiga Ngai ũmwe tu. Ndetĩkia na ngoro na kuga na kanua Muhammad nĩ ndungata ya Ngai na Jesu mwana wa Mariamu nĩ ndungata ya Ngai.
Na ngoro na kuga na kanua Muhammad nĩ ndungata ya Ngai na Jesũ mwana wa Mariamu nĩ ndungata ya Ngai.
Warĩkia ũguo nĩ watuĩka Mũithĩramu. Ũguo hatikoragwo na maũndũ mangĩ maingĩ. Kuna mambo mengine ni kusema tu hivyo ushakuwa Muislamu. Katika Uislamu kuna majina. Hii majina tunapeana ya kujuana tu. Majina ni ya kujua, ni ya kujuana. Kuna jina pengine ungetaka, kama mimi naitwa Hassan. Hassan katika Uislamu ni kitu kizuri. Unaona sasa? Sasa wewe ungetaka jina gani?
Ali.
Eh?
Ali.
Ungetaka Salim.
Salim, unataka Salim ama Ali? Umesema Salim?
Ali.
Salim. Kwa hivyo anataka kuitwa Salim kama ule Salim Ngugi. Kwa hivyo amechukua jina lake. Kwa hivyo utaitwa Salim, na Uislamu inatakikana uende taratibu, usiende haraka haraka. Umeoa?
Bado.
Hujaoa bado. Kwa hivyo wewe ni kijana. Basi tutakutafutia mrembo mmoja mzuri safi sana. Hata au tufanyie yani hiyo ndoa yako tuifanyie hapa watu wakiona. Ama unaonaje?
Sawa.
Na mzuri tu. Tupatie warembo tuko nao, hakuna shida. Kwa hivyo Uislamu ni kusoma. Kama utasoma utajua Uislamu. Kwa hivyo usome ndio ujue Uislamu. Unataka ujifunze Uislamu, ujue Uislamu ni nini. Si ati uingie Uislamu tu na hutaki kusoma. Kama utasoma utajua kitu. Na Uislamu unataka mtu akiwa Muislamu uheshimu wazazi wako kae nao vizuri, familia yako vile mlikuwa mnakaa, uwe mzuri zaidi sasa. Na uachane na mambo mengi ya dunia. Kama ulikuwa unakunywa unawacha, kama ulikuwa unafanya zinaa, kutembea na wanawake wa watu huko unaachana naye, kama ulikuwa unafanya kitu kingine ambayo si mzuri unaachana naye. Taratibu tu mambo inakuwa mzuri, si ndio ndugu yangu? Kwa hivyo nafikiri huyu ndio mwalimu wako, kwa sababu huyu ndio imamu wetu wa huko Wangige, anaitwa Hussein Kimani. Huyu ndio kiongozi wa hapa wa Waislamu hapa upande wa Wangige. Kwa hivyo huyu ndio mwalimu wako, na huyu mzee pia ni wazee wa hapa, ni wazee wa huku. Kwa hivyo hawa ndio walimu wako. Kwa hivyo watakufundisha mpaka ujue Uislamu. Sawa? Kama kuna mambo yote utawaambia hawa. Huyu mzee wetu, mzee wetu ndio huyu unamuona, jina yake anaitwa, nasikia jina yake.
Salim, Salim.
Nasikia anaitwa Salim kama wewe. Kwa hivyo Salim, kwanza wewe inaonekana wewe ndio utampatia kanzu kwa sababu na kofia, basi yeye kwa sababu Salim wote wawili watafanya hiyo kazi. Kwa hivyo nafikiri tunafungia hapo kwa mkutano wa leo, kwa sababu saa zimeenda, na tungeomba kesho mkuje muulize maswali. Na kusilimu tulisema ni free of charge. Unasilimu tu unakuwa Muislamu. Uislamu ni dini mzuri, kwa sababu hamjawahi hubiriwa, sasa ndio mnaanza kujua Uislamu ukweli wake ni nini. Kwa hivyo nafikiri imamu, malizia kwa dua.
Ni katishe.